Naam, shukran sana mpenzi mtazamaji, karibu kwenye Kiti Moto ambapo leo ninaye mbunge wa Kajiado Kusini Katoo Ole Metito ambaye hivi majuzi vyombo vya habari, mitandao ya kijamii imeweza kuweka wazi nia yake ya kuwania kiti cha ugavana katika kaunti ya Kajiado. Na leo nimeweza kumtafuta angalau bana, tusiandikie mate wakati wino upo. Karibu sana mheshimiwa.
Asante sana Robert.
Naam, mheshimiwa, labda tukianza mahojiano yetu, tuambie bwana, nini inaendelea, unaasimia nini kufikia labda mwaka 2022?
Robert, kwanza niseme shukrani kwa kuweza kupata muda huu, nafasi huu kuongea na mimi, na tena niweze kuwasalimia watazamaji haswa watu wa Kajiado County, na niseme ingawaje tunajua mwaka wa 2022, 2022 bado iko mbali kidogo, lakini lazima tujipange kwa sababu hata huwa tunaambiwa kanisani tujipange, siku moja tutaenda mbinguni, lakini iwapo haijulikani ni siku ni lini. Lakini ya 2022 tunajua vizuri sana ni tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka wa 2022, na ni siku itakuwa Jumanne. Kwa hivyo lazima tujipange, na wakati huu mimi nimejitokezea kuwania kiti ya ugavana ya kaunti ya Kajiado.
Naam, asante sana. Na labda mtazamaji wangu umeelewa kwamba sasa yuko kwenye kinyang'anyiro rasmi. Lakini mheshimiwa, tayari tumeona baada yako kutangaza watu wamekimbia sasa. Hamna anayetulia, kila wapinzani wako, gavana wa sasa wako katika kila pembe mbalimbali ya kaunti ya Kajiado kwa minajili labda ya kutafuta uungwaji mkono. Je, hamuoni kama hiyo inatatiza utekelezaji wa miradi za maendeleo?
Wacha nikuambie Robert, mimi nimekuwa mbunge wa eneo hili la Kajiado Kusini kwa muhula 4 mfululizo, 4 terms, na kila siku iko siasa. Kujenga shule ni siasa, kuchimba maji ni siasa, kutengeneza barabara ni siasa, kwa sababu maendeleo hayo inatokana na wanasiasa. Na vile mzee rais wetu aliyekuwa rais wetu wa pili wa Jamhuri ya Kenya, Mzee Moi alisema, siasa mbaya, maisha mbaya, siasa mzuri, maisha mzuri. Mimi huwa nasema hivi na nataka kurudia, hata nilisema jana, mambo ya kusema siasa itazuia maendeleo, kwani sisi hatutaki siasa ya mtu akisema nitachimba maji borehole mahali fulani, hakuna mtu atakushika mkono usichimbe hiyo borehole. Ukisema area hii fulani inahitaji shule na uko kwa uongozi kama mimi, hakuna mtu atakushika mkono usijenge hiyo shule. So hatuko siasa ya kuharibu maendeleo. MCA, ubunge, ugavana, kila mtu ila ako kwa kiti. Fanya kazi, jenga mashule, jenga maji, timba maji, jenga barabara, hakuna mtu atakuzuia.
Haya, naam, umezungumzia miaka 20 ambayo umekuwa mbunge hapa Kajiado Kusini, na labda mwananchi wa kaunti ya Kajiado leo atakuwa labda anajivunia nini ndio aseme kwamba Katoo sasa ametosha kupiga hatua na kwenda ugavana?
Unajua huwezi, you cannot blow your own trumpet. Huwezi jipigia debe kwa sababu walisema kinyozi hajinyoi, mganga hajigangi. Lakini niseme tu kitu moja, mtu kuchaguliwa mara 4 mfululizo, haswa kwa hii Kenya yetu ambayo watu hupenda saa zingine tu kubadilika, kubadilisha, kubadilisha. Hata ukimuuliza mtu mwingine eneo zingine, kwa nini mnatoa huu mbunge? Hata yeye amekaa. Wacha nikwambie, kuchaguliwa mara 4 mfululizo, haswa constituency ambaye iko na wakabila wote wa Kenya, cosmopolitan kama hapa Loitoktok, sio rahisi. Iko lazima kuna kitu wenye watu wenye wale wanaishi hapa Loitoktok wameona kwa Katoo kumpatia terms 4. Hata hii ya 5 nikitaka Itaenda tu rahisi sana. Wacha nikwambie, mimi nilipochaguliwa mara ya kwanza nilishinda mpinzani wangu na kura 5,000. Mara ya pili nilishinda yule alinipinga na 8,000. Mara ya tatu nilishinda yule aliyenipinga 12,000. Mara ya juzi, hiyo ni ya nne, yule alinifuata ni 20,000 gap. Na hakuna mtu aliwahi hata siku moja kunipinga mara mbili. Kila uchaguzi niko na wapinzani wapya. So singe itachukua muda nikisema tulifanya hii kimaendeleo tulifanya, lakini niseme tu kwa ufupi, nilipochaguliwa shule za msingi public schools zilikuwa 39, zile ziko saa hii ni 222. Shule za sekondari public zilikuwa 4, zile ziko saa hii ni 22. Mambo ya stima, nilipochaguliwa mara ya kwanza constituency mzima mahali ilikuwa na stima 0.1%. Saa hii over 70% ya hii constituency iko na stima. Nilipochaguliwa hatukuwa na hata 1 meter ya lami. 1 meter. Saa hii tuko na 112 kilometers of tarmac, and we hope very soon we will get another 35 kilometers. Naongea kuhusu barabara ya Ilasiti mpaka Taveta ambaye iko katika constituencies mbili, 34 pande yetu na 33 kilomita pande ile ya Taita Taveta. So kidogo tu because singependa kusema nilifanya na, mimi napenda kuachia wananchi because hii miradi tunaleta ni wananchi ndio tunawaletea, hakuna kitu utapeleka kwako nyumbani. Kwa hivyo inaonekana ukisema hapa nimeweka shule kama hakuna, hakuna. So watu wa Loitoktok wanaweza jisemea, lakini ya muhimu sana, na hiyo ndio nataka kuambia Kajiado County, mimi my slogan na msimamo yangu kila wakati tukifanya uchaguzi ni mambo tunaita amani na maendeleo, amani na maendeleo. Mtu mwingine aliunizaga wakati mmoja, kwa nini usemi maendeleo na amani? Nikamwambia hapana, amani kwanza, maendeleo baadaye, kwa sababu hata ukijenga shule na hakuna amani, kuna mtu ataenda hiyo shule. Hata ukitoa maji na hakuna amani, hakuna mtu atakunywa hiyo maji. Hata ukijenga barabara ya lami na hakuna amani, hakuna mtu atapita hiyo barabara. So priority amani, then maendeleo.
Yeah. Ukizungumzia wananchi, Mheshimiwa Katoo, wananchi wa Kajiado changamoto ni mingi tu, lakini changamoto kuu zaidi ni swala la maji na pia kuna swala la ardhi, kwamba kuna utapeli mwingi, kuna migogoro na mambo kama yale. Pia kuna migogoro baina ya binadamu na wanyamapori. Sasa labda serikali yako ambayo labda tunatarajia ikija, unapangaje kutatua changamoto ile?
Wacha niseme tu, nisiongee mambo ya kaunti bado mapema. Wale ambao wako kwa viti, maji iko chini yao, watafutie watu maji. Mambo ya ardhi iko chini yao, watatue mambo ya ardhi, bado ni wao wako kwa ofisi. Lakini wacha niongee ile ambayo iko kwa ile ofisi. Mimi bado ni mbunge wa Kajiado Kusini kwa muda ile imebaki mwaka moja na nusu tuseme. Na hii mambo ya wanyamapori iko kwa serikali kuu, ambaye mimi niko kwa serikali kuu. Hiyo ndio ningependa kuongelea kuhusu. Hiyo ingine wacha wale wako saa hii wafanya kazi yao.
Naam.
Kama tutapata hiyo serikali vile unasema itakuja serikali yako, tukifika hiyo daraja tutaongea. Lakini kwa hii mambo ya wanyamapori, constituency yangu ya Kajiado Kusini imepakana na parks tatu. Moja ni Amboseli National Park ambaye 100% iko ndani ya constituency yangu. Then iko Chyulu National Park na iko Tsavo West National Park imeshikana. Hao wanyamapori kwa wengine wetu hao ndio tunasema dhahabu yetu, kwa sababu kuna kwingine kama Turkana iko oil, kuna kwingine dhahabu yao ni majani, wengine ni kahawa. Sisi hao wanyama wetu ndio dhahabu yetu, lakini inafaa tuweze kuwalinda, tulinde vizuri na sisi tuweze kufaidika, tupate hiyo dhahabu. Na shida imekuwa mingi sana ni hao wanyama wanaua watu, wanaua ng'ombe zao, wanaua mbuzi, Ama hata wanaharibu mimea zao shambani, na ingefaa serikali kuu iweze kufanya compensation kwa sababu iko chini ya serikali kuu. Mi najua saa hii national government kwa mambo ya compensation wamekuwa wakipeana pesa za compensation, lakini in the whole country najua bado hiyo KWS, department ya KWS inahitaji about 2 billion ndio waweze kulipa ridhaa kwa hayo madhara yote hao wanyama wanatoa. So I plead with the treasury ya serikali kuu, yeah. Tukiingia kwa hii mambo ya budgeting ambaye najua saa hii imeanza kuanza even through supplementary budget, tuweze tuone kama tutatoa pesa ya compensation because KWS as a department wanahitaji 2 billion ndio waweze kulipa ridhaa kila mtu Kenya mzima, not just 2 billion for Kajiado County. I'm saying for the whole country. Lakini all said and done, hawa wanyama wanatufaidi Kenya na hata sisi wale tunaishi na wao. Kwa mfano, saa hii sisi kuna watu wetu wengi wameajiriwa kwa hizi community lodges kwa sababu ya wanyama. Wanatupatia bursaries ambao watoto wetu wale wako secondary wanasoma juu kupitia hiyo pesa. Lakini yule mtu ambaye amepoteza maisha yake, amepoteza mali zake kwa sababu ya hao wanyama, waweze kulipwa kulingana na sheria, juu tulipitisha sheria bungeni ya kusema mtu akiuawa milioni 5. Okay? Wanyama wakiharibu chakula shambani walipwe kulingana na bei ya soko.
Haya, kuna maswali mawili ambayo watu wengi watajiuliza kabla hatujamaliza. Swali moja ni la kitaifa, lakini lingine ni la hapa tukimalizia. Labda utaabiri gari gani kuelekea safari yako ya 2022?
Hiyo that is very simple. Mimi ni mjumbe wa Jubilee, nitaenda na Jubilee.
Haya, naam, tayari ripoti ya BBI imekwisha toka ambapo kuna vitu vingi tu. Kuna swala la mgao wa kaunti kuongezwa hadi 35%, kuna nafasi ya vijana, kuna masuala mengi tu. Labda kauli yako kuhusiana na BBI na azma lako la kuwania kiti cha ugavana ni ipi?
Wacha niseme kwanza, mimi msimamo yangu kwa BBI nimekuwa nikisema na sijawahi jitatanisha kabla hii BBI haijatoka. Nimekuwa nikishangaa wale watu wanasema tunaunga mkono BBI na wajaona, so wanaunga mkono nini? Tunapinga BBI na wajaona, unapinga nini? Mimi msimamo yangu imekuwa wacha tungoje, ikitokea soma vizuri, ndio hata kama utaunga mkono utakuwa ukisema naunga kwa sababu ya hii na hii. Ukipinga utasema napinga kwa sababu ya hii na hii. Mimi nataka kuwaambia watu wa Kajiado na hata wa Kenya kwa ujumla, tunangojea siku ambaye Mheshimiwa Rais wetu atalizindua rasmi for the public, kila mtu apate hard copy, ama hata tudhibitishiwe ya kwamba ile kitu tunaona kwa social media na internet ni kweli, it is the true copy. Alafu watu wasome waweze kutoa msimamo yao. The only mimi naweza tu sema kama ile kitu tunaona soft copy ikitembea, kama hiyo ni ya ukweli, kama hiyo soft copy ni ya ukweli, the only thing mimi naweza sema hii mambo ni kidogo, hii mambo ya kuongeza viti ya watu wachaguliwa specific, mimi hata sina shida na president, deputy, prime minister, two deputies, hiyo sina shida hata kidogo, mimi naunga hata mkono. Lakini hii mambo saa hii bunge la kitaifa tuko 349. Wacha nikwambie Robert, kuna wabunge wanaenda miaka 3 kwa hiyo bunge hata bila kusema jambo, hata kusalimiana, na sio eti hawana la kusema ama hawataki kusema, ni nafasi ndio hawawezi pata kwa sababu tuko 349 na sasa inatakika, tunasikia tuongeze ifike 450 hiyo bunge la kitaifa.
Naam. Naam.
Senate saa hii wako 67, inasemekana tuongeze iwe 94.
Naam.
Hiyo inafaa Wakenya waangalie. Actually sio mambo ya mimi naunga mkono kabisa hii mambo ya kuwa na president, deputy, prime minister na deputy wawili, haswa wa kama president na deputy vile iko saa hii hawawezi kuja bungeni juu hawaji bungeni. Inafaa tupate kiongozi kama prime minister na deputy wake wawili ambao wao ni wabunge waweze kuendelesha ajenda ya serikali bungeni. Hiyo ni ya muhimu sana. Shida tu ni hii bunge unataka kuongeza ingine karibu mara mbili na tayari ile iko imekuwa kubwa zaidi.
Naam. Haya, mwisho tukimaliza, tumetembea hapa Kimana, pia tumekuwa Loitoktok na wananchi wanasema kwamba sijui kuna nini tarehe 7.
November 7th. Okay? Ni kama wiki 3 kuanzia sasa. Siku hiyo niko na mkutano hapa Kimana ya kutangazia watu wa Loitoktok rasmi that nashukuru sana kwa muda mumenipea ya kuwa mjumbe wenu kwa miaka 20, na ninawaomba kwa sababu nimepata hilo lengo la kutafuta kiti ya ugavana, mniruhusu nitoke niende constituency zingine kwa hii kaunti yetu niwaombe hizo kura. Na ningependa kuifanya iwe ya constituency. Nasikia kaunti mzima wamesikia wanataka kuja, lakini ningewaomba wale ambao ningependa kuambia wale nitakuja kwa kila sub county.
Waambia kwamba unakuja katika kila sub county. Je, kuna mtu yote umeona kwamba ataingia kwenye viatu vyako hapa Loitoktok kama Kajiado Kusini?
Iko wengi sana, hata kutapatikana hata mwingine bora kuliko mimi. Wananchi ndio wataamua.
Okay. Kwa hivyo utakuwa unapea kila watu wananchi wachague.
Yeah. Kabisa.
Okay. Yep. Naam, asante sana mpenzi mtazamaji, amekuwa ni mbunge wa Kajiado Kusini Katoo Ole Metito ambaye baada ya kuhudumu kwa miaka 20 sasa atakuwa anaingia rasmi kuwania kiti cha ugavana kaunti ya Kajiado. Basi wananchi ndio watakuwa naamua. Kutoka Kimana, Kajiado Kusini, mimi ni Robert Masai.